Injili tuliyoisikia kutoka katika Injili ya Mathayo sura ile ya 10 ni mwendelezo wa shughuli za Bwana wetu Yesu Kristo hapa duniani alipoanza kuwatuma wanafunzi wake akiwa amewapa amri juu ya pepo wachafu na akiwa amewapa pia uwezo wa kupoza magonjwa na madhaifu ya mwili. Mwanzoni kabisa anawaagiza kuwa nendeni katika njia ya mataifa, msiende, lakini katika miji ya Wasamaria pia msiingie. Shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Hayo ni maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo kwa kufikiria unaweza ukaona kwamba ni maneno ya kibaguzi. Anawaambia wanafunzi wake, nendeni katika miji ya mataifa, wapagani wale msiende, wala kwa wale Wasamaria kwao msiingie, lakini nendeni muwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ni wito wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa wale mitume wake. Utaona ukiisoma Injili baadaye anawaambia waende pia kwa mataifa. Hapa Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutuambia kwamba katika utume wetu, anza pale ulipo, anza pale ulipo, anza na wewe mwenyewe. Wewe ni mkosefu, wewe ni mdhambi, lakini anza na wale ambao ni wa kwako, unaishi nao. Ikiwezekana anza hata na ndugu zako, anza na wazazi wako, anza na majirani zako, kwa sababu na wao wanahitaji msaada wa wokovu, ni wadhambi wale. Bila shaka hilo unalijua, sisi sote tumetoka katika familia na familia zetu ziko za aina mbalimbali. Wapo waliokubali mwe mapadri, wapo waliokataa, wapo wanaoishi maisha kwa kweli ukiyachunguza basi huna cha kusema, basi unamwachia Mwenyezi Mungu. Anza na hao, usijidanganye kwamba wewe umetoka katika familia ya watu labda waadilifu sana, watakatifu sana. Tunatoka katika familia ambazo ni za kawaida, zinahangaika kama familia zingine. Ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwamba hatimaye sisi tutumike kwa ajili ya wokovu kwa ulimwengu. Hivyo usianze, wanaambiwa mitume, nendeni katika nyumba ya Israeli. Kristo Bwana anawaambia waanzie kweli pale walipo, waanze na ndugu zao na familia zao, kwa sababu hizo nazo zinahitaji kuinjilishwa. Familia zetu, ndugu zangu, wala sio sisi tu, nazo zina mahangaiko mengi ya kiroho. Wapo wezi kati ya ndugu zetu, yapo majangili, wapo wazinzi. Hawa ni nyumba ya Israeli iliyomkosea Mwenyezi Mungu. Mnatumwa ninyi muende huko, lakini hatimaye Bwana wetu Yesu Kristo atawaambia, nendeni kwa mataifa yote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu, kwa sababu kazi hii inapaswa kuwa ni kazi endelevu, Na ni kazi pana ambayo mnapaswa kuufikia ulimwengu wote na kuujulisha kwamba kweli ufalme wa mbinguni umekaribia. Ndicho ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anatufundisha. Ajenda yake muhimu katika utume wake ni ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Nyakati zimetimia na ufalme wa Mungu umekaribia. Tena anawaambia tubuni na kuiamini Injili. Na leo katika Injili hii anawaambia ufalme wa mbinguni umekaribia. Tuwaeleze watu wasifikiri kwamba ni mzaha, wasifikiri kwamba wanaweza wakapoteza muda wakasubirisha. Wakati ndio huu wa kujiandaa. Fanyeni hima muache dhambi, fanyeni hima muache wizi, fanyeni mnavyoweza muache uroho wa mali, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Ni mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Pozeni wagonjwa, anawaambia wale anao watuma Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu nanyi ni miongoni mwa wale mnaotumwa. Kristo anasema na nyie, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo. Mmepewa bure, toeni bure. Maana yake vijana wangu, karama mnayopewa na Mwenyezi Mungu siyo yenu, ni yake Mwenyezi Mungu. Mmepewa bure, lazima mtoe bure. Msisingizie kuchoka, msisingizie kitu chochote, bali fanyeni. Msiuze sakramenti, wapeni watu huduma. Huduma yenu ni haki ya waumini, ni haki ya kanisa. Kuchoka kwenu ni wokovu wa watu. Hivyo msianze kusema kazi ni nyingi, nimechoka. Yesu mwenyewe anasema umepewa bure, toa bure. Panga muda wako. Bila shaka hata waumini wetu wanajua kwamba kweli unahitaji kupumzika. Itakapobidi ufanye hivyo, lakini ukijua kwamba yupo mwingine atakayekuhitaji hata katika mazingira ambayo wewe umechoka. Yule mtu aliyekuwa anapiga hodi kwa mtu yule asiye mcha Mungu, hatimaye aliudhiwa na kupigiwa hodi, akasema afadhali nitoke tu. Iweje wewe ambaye umeitwa kwa kazi hii ya Mwenyezi Mungu, watu wanakutafuta, watu wanahangaika, inuka uende. Umepewa bure, lazima utoe bure. Kristo alitolea maisha yake kukuonyesha kwamba hicho ulicho nacho kama yeye mwenyewe alivyokuwa sio chako, ni cha Mwenyezi Mungu. Kitoe. Mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo kwetu ni neema na baraka. Hivyo na wewe katika hali ya uchovu, katika hali ya mahangaiko, umeitwa na Mwenyezi Mungu ili wahudumie watu. Chochote utakachokifanya kwa watu ni neema, kwa watu ni baraka. Lakini tunasikia pia tunaelezwa katika Injili, msichukue dhahabu wala msichukue fedha wala mikoba safarini. Kweli nyie, kweli tukienda chumbani mwenu haya yote hayamo. Eti Bwana wetu Yesu Kristo tena anaongeza wala viatu, wala kanzu mbili. Viatu kweli utakuwa nazo?
Anasema Bwana wetu Yesu Kristo, msichukue dhahabu wala fedha wala mikoba safarini wala viatu wala kanzu mbili. Anawaeleza wafuasi wake kumaanisha kwamba hiki kisiwe kitu kipaumbele, hiki kisije kikakufanya, vitu hivi visije vikakufanya ukaacha kutimiza wajibu wako. Nimekosa viatu, kwa hiyo siendi kwenye utume. Nimekosa fedha, siendi kwenye utume. Ni kweli ni vitu ambavyo vinasaidia utume wako ufanyike vizuri na kwa urahisi, lakini sio kwamba kukosekana kwa vitu hivi basi unatulia, unaacha. Usiambatane sana na vitu hivi kiasi kwamba vikakutawala. Kwa ajili ya vitu hivi ukawa mtumwa. Wakati mwingine hata waumini wanatulaumu mno, sijui huwa ni kweli tunaomba sana pesa, tunaomba na nyie waumini nafikiri mnapaswa kuelewa pengine hizo pesa zinahitajika kwa ajili ya utume, kwa huduma hiyo ambayo nyie wenyewe mtaipokea. Kwa hiyo na nyie toeni bure, mmepewa bure. Kila mmoja ana wajibu ambao anapaswa kuufanya. Toweni bure kwa sababu mmepewa bure. Kwa hiyo usiambatane na vitu hivi vikakufanya ukashindwa kufanya utume wako, kwa sababu kweli mtendakazi astahili posho lake. Ni neno la Bwana Kristo mwenyewe anasema, mtendakazi astahili posho lake. Waumini wana wajibu wa kukufanya wewe uishi na utimize wajibu wako, lakini kukosekana kwa vitu vile usije ukaacha kutenda kazi ya Mwenyezi Mungu. Na muumini naye asije akaacha kweli kutoa, kwa sababu amepewa na Mwenyezi Mungu, na lazima vitu hivi vitumike kwa ajili ya kazi ya Mwenyezi Mungu, na kazi hiyo ifanywe na watumishi wake Mwenyezi Mungu. Kila mmoja ana wajibu wa kufanya na kulijenga kanisa letu. Angalieni, Kristo anaendelea, mimi nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Iweni tu na busara kama nyoka na watu wapole kama hua. Mnatumwa kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Na mazingira ya leo, ndugu zangu, ni shida kweli. Kuna sehemu mapadri wanapita wanazomewa. Ile mwaka jana Ujerumani kule kulikuwa na sinodi ya nchi nzima, maaskofu na mapadre na waumini wamekutana. Waliopinga utoaji wa mimba tu walizomewa. Waliopinga sijui mambo ya kijinga kijinga ya siku hizi, na hata nisipoyataja bila shaka mnayaelewa, walizomewa. Na jambo hilo nimelisikia juzi tena Australia huko, walikuwa na vikao vya namna hiyo, ni vya kawaida kama tunavyofanya sisi hapa Tanzania, baraza la maaskofu. Wapo watu mchanganyiko, watu wamelalamika, kwa nini maaskofu wamepitwa na wakati? Mawazo haya ni ya zamani haya. Na kweli, na sisi tusipoangalia tutaona mambo ya kimungu yamepitwa na wakati. Hata mavazi yetu yamepitwa na wakati. Watu wanahangaika na kuona kwamba hakuna haja hata ya kuyavaa, yamepitwa na wakati. Mtu unamkuta ni mchungaji anahangaika na tai, kwa sababu hilo li Roman kola limepitwa na nini? Na wakati. Hivyo na mambo mengine pia, kuanza kupinga utoaji wa mimba ni kupitwa na wakati. Na ulimwengu huo Kidogo kidogo. Jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi, na katika masinagogi yao watawapiga. Tutapigwa kwa namna yeyote ile, kwa kusemwa sana. Unatoa huduma, watu hawashukuru, hawafurahi bado, na hata kwa kusema kwamba sasa haya kanisa bwana limezidi, kanisa hili limekuwa gumu mno, na wengine hata kutoka na kuacha imani. Sehemu mbalimbali za ulimwengu huu watu wameacha hata kusali. Lakini Kristo anasema msiwaogope wale wanaohangaika na mwili, wauao mwili, kwa sababu hawawezi kabisa kuiua roho. Mwogopeni Mwenyezi Mungu yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia. Na matendo yenu na wajibu wenu yote mtakayoyafanya, muyafanye kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu atakayenikiri mbele ya watu, huyu naye Kristo atamkiri huko mbinguni. Lakini atakayemkana, kumkana Kristo ni kwa matendo yetu. Matendo yetu kama yakiwa ni maovu, ni dhambi, huko ni kumkana Kristo. Anakuambia na yeye atakukiri mbele ya kiti cha Baba huko mbinguni. Kwa hiyo upadre huo, maisha yenu mnayoenda kuyapata haya yawasaidie ili muweze kufika mbinguni. Lakini kama mtayachukulia mzaha mzaha, basi huko ndio itakuwa kumkana Kristo, na yeye ameshakwambia tayari. Basi ndugu zangu wapendwa, hawa wana wetu ambao ni ndugu na rafiki zenu wanaitwa sasa kupewa daraja ya upadre. Fikirini kwa makini ukuu wa huduma hiyo wanayopewa katika kanisa. Nanyi mnajua hakika kwamba katika Kristo taifa takatifu lote la Mungu linafanywa kuwa taifa la kikuhani. Lakini japo hivyo, kuhani mkuu wetu mwenyewe Yesu Kristo aliwateua baadhi ya wanafunzi wake ili katika kanisa watekeleze rasmi kazi ya kikuhani katika jina lake mwenyewe kwa ajili ya watu. Ye mwenyewe alitumwa na Baba, naye vile vile anawatuma mitume duniani kote, ili kwa njia yao na maarifa wao, yaani maaskofu, kazi yake ya mwalimu, kuhani na mchungaji iendelee bila kukoma. Na hatimaye waliwekwa mapadre wawe washiriki wa ulika wa maaskofu, nao wakiunganishwa na maaskofu katika kazi ya kikuhani huitwa kwa ajili ya huduma ya taifa la Mungu. Na ndugu hawa baada ya kufikiri sana wanawekwa sasa katika daraja ya upadre ili nao wapate kuwa wahudumu wa Kristo mwalimu, Kristo kuhani na mchungaji, na hivyo kwa kazi yao wasaidie kulijenga na kulikuza taifa la Mungu, yaani kanisa, liweze kuwa hekalu lake takatifu. Nao watafananishwa na Kristo aliye kuhani mkuu na wa milele, na wataunganishwa na ukuhani wa maaskofu, yaani watawekwa wakfu kuwa makuhani halisi wa Agano Jipya, ili waihubiri Injili, walichunge taifa la Mungu na kuziadhimisha ibada takatifu, hasa sadaka ya Bwana. Nanyi wana wapendwa sana, mtakaowekwa hivi punde katika daraja ya upadre, mnaitwa tekelezeni huduma takatifu ya kufundisha kwa jina la Kristo mwenyewe aliye mwalimu pekee. Fundisheni kwa jina la Kristo, msifundishe kwa jina Wengine. Siku hizi hata wachungaji sehemu mbalimbali wanahongwa, unaweza akahongwa hata na wanasiasa, wakahongwa na badala ya kufundisha basi anaanza kutekeleza mapenzi ya jamaa fulani. Hivyo wagawieni wote lile neno la Mungu ambalo nanyi mlilipokea kwa furaha. Kwa kuitafakari sheria ya Bwana, angalieni msadiki, mpate kile mnachokisoma na kufundisha kile mnachokisadiki na kufuasa kile mnachokifundisha. Na kwa njia hii mafundisho yenu yawe lishe kwa watu wa Mungu, na manukato ya maisha yenu yawe furaha kwa wale wanaomwamini Kristo, ili kwa neno na kwa mfano mpate kuijenga nyumba ya Mungu, yaani kanisa. Fanyeni pia kazi ya kutakasa katika Kristo, maana kwa huduma yenu sadaka ya kiroho itatolewa pasipo kumwaga damu, ikiungana na dhabihu ya Kristo ambayo kwa kufanya umoja na ile ya kwao itatolewa kwa mikono yenu juu ya altare katika adhimisho la mafumbo matakatifu. Kwa hiyo eleweni vizuri mnachokitenda, igeni mnachokitimiza, wala na madhari mnaadhimisha fumbo la kifo na ufufuko wa Bwana. Jitahidini kuvitiisha viungo vyenu kwa kukomesha vilema vyote na kuenenda katika upya wa uzima. Kwa ubatizo mtaliongezea taifa la Mungu watu wapya. Hili huwa napenda sana kulisisitiza, ubatizo. Fanyeni watu wabatizwe kwa kuwatafuta wewe mwenyewe na hata kwa kuletewa. Weka mikakati. Tumeambiwa nendeni ulimwenguni kote kuwafanya wote kuwa wanafunzi wangu, halafu wewe umekaa tu. Watu wengi bado hawajaamini, wewe umekaa tu. Wengine wanaenda familia baada ya nyingine, familia. Nenda kawafanye watu wabatizwe. Kwa sakramenti ya kitubio mtasamehe dhambi kwa jina la Kristo na la kanisa. Kwa mafuta matakatifu mtawafariji wagonjwa. Mnapofanya ibada takatifu na katika mfululizo wa saa za siku mtamtolea Mungu sala za sifa na shukrani, si kwa ajili ya taifa la Mungu tu, bali kwa ulimwengu mzima. Kumbukeni kwamba mlitwaliwa katika wanadamu, mkawekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo ya Mungu. Hivyo timizeni kazi ya kikuhani ya Kristo kwa furaha ya daima na katika upendo wa kweli, mkiyatafuta si mambo yenu wenyewe, bali ya Yesu Kristo. Na hatimaye, wana wapendwa sana, kwa upande wenu fanyeni kazi ya Kristo, kichwa na kuhani, chini ya askofu na katika ushirika naye. Jibidisheni kuwakusanya waamini katika familia moja, ili mpate kuwaongoza kwa Mungu Baba kwa njia ya Kristo na katika Roho Mtakatifu. Ndiyo maana kazieni daima macho yenu Yesu Kristo aliye mchungaji mwema, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia na kuwatafuta na kuokoa kile kilichopotea.